Leo tarehe 30 Disemba mwaka 2024 tuko katika mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha utoaji haki, ambapo tunafuatilia kesi ambayo imetokea siku za hivi karibuni, kesi ya mauaji ya mtoto anayejulikana kwa jina la Grayson Kanyenye. Watuhumiwa wawili wa kesi ya mauaji ya mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi kituo jumuishi cha utoaji haki Dodoma hii leo Disemba 30, 2024. Watuhumiwa hao ni Kelvin Gilbert mwenye miaka 27 ambaye ni dereva bodaboda pamoja na Tumaini Msangi mwenye umri wa miaka 28. Hata hivyo, watuhumiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi hiyo ya mauaji. Awali, wakili wa serikali Patricia Mkina akiwasomea shtaka la mauaji watuhumiwa hao amesema kuwa mnamo Desemba 25 mwaka 2024 watuhumiwa hao kwa pamoja walihusika na mauaji ya kukusudia kwa mtoto huyo nyumbani kwao Ilazo jijini Dodoma. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka Januari 13 mwaka 2025 ambapo watuhumiwa hao wamerudishwa mahabusu mpaka ifikapo tarehe hiyo.